Mechi itapigwa, mechi ikimalizika, Yanga tutakwenda kufanya sherehe yetu ya kukabidhiwa ubingwa tukiongozwa na NBC na bodi ya ligi. Tukishakabidhiwa ubingwa, tutawashukuru NBC kwa mchango wao msimu huu, tutawashukuru bodi ya ligi, alafu baada ya hapo Yanga tunaanza mkesha wa ubingwa. Sikuambi huyo kama mkesha ule hautoki nje, yani pale pale ndani. Ndio nikawaambia mashabiki wa Yanga, unavomuaga mkeo kwamba leo asubuhi Jumamosi naenda uwanjani, mwambie kurudi ni Jumapili usiku. Yaani ukiondoka Jumamosi asubuhi na jezi yako, chukua na kibegi cha nyingine ya akiba, mswaki ndani, dawa mswaki ndani, kitana ndani, mafuta ndani na kiperfume kidogo ndani na kijezi cha kuchenji ndani. Ukitoka pale asubuhi unamwambia wife, narudi Jumapili usiku, naenda kwenye sherehe za ubingwa wa Yanga, zinaanza asubuhi mpaka kesho yake. Sasa hiyo ipo huku na huku kama msumeno hiyo. Mkeo naye akiwa mwananchi atakuaga hivyo hivyo. Yaani vile unavyosikia wewe raha kumwaga mkeo, naye atakuaga hivyo hivyo kwamba mme wangu naondoka na mswaki wangu, naondoka na mafuta, naondoka na nini? Nataka niseme night dress, perfume. Natia kwenye pochi. Mimi na wewe tutaonana kesho usiku. Sasa hapa ukiwa na faida kama mwana Yanga uko smart na ulitumia akili yako very smart kuchagua mke smart, utakuwa umechagua mke ambaye ni Yanga. Kwa wewe na mkeo mtakuja wote kwenye mkesha.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.